Ufalme haujengwi kwa ujinga, ufalme haujengwi kwa iklal, kwa kutokuwa nazo. Kwa hivyo tunapokuwa tunataka tuwe na mustakabali mzuri kiupande wa elimu, tujenge vijana wetu, tujenge vijana wetu katika elimu, tukuze mujtama ambao kwamba utakuwa umekusanya Nawawi katika fiqh, mujtama ambao kwamba utakuwa umekusanya Bukhari katika hadithi, Abu Bakr Razi katika tib, katika utabibu, tuna Ibn Sina katika chemistry, tuwe na Al-Khawarizmi katika aljebra. Tuhakikishe tuna mujtama ambao kwamba umekusanya wanazuoni katika ulum mbalimbali, tuweze kurudisha majidi yetu, badili ya kukaa tu na kusema tulikuwa na fulani tukawa na fulani, tuoneshe ni sisi na sisi tunataka kuwa kama wao. Turudi tuhuishe turathi zao, tutafute vitabu vyao. Vitabu hata mikononi mwetu hatuna. Kitabu tulokitaja sasa hivi Al-Funun cha Ibn Aqil kiko maktaba ya Taifa, hakiko hata katika maktaba zetu za Kiislamu. Mujaladi 800, kitabu hata mikononi mwetu hakiko. Angalia tunavyosikitisha, tulivyokuwa tuko chini upande wa elimu, alafu tunataka kuinuka. Hatuwezi kuinuka bila elimu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wataka rifa, wataka kuinuliwa mpaka uwe na elimu. Huna elimu, hakuna rifa yoyote ambayo kwamba utaipata. Na mujtamaa bila elimu hakuna maana yoyote katika mujtamaa huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi, ad-dunya mal'una mal'unun ma fiha, dunia imelaaniwa, kimelaaniwa, vimelaaniwa vilivyomo ndani yake, illa dhikrullah au alima au mutaallim, vitu ambavyo kwamba havijalaaniwa. Wataka uwe katika wale ambao kwamba hawajalaaniwa, shikamana na dhikri, mtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama uwe ni alima, uwe ni msomi, tafuta elimu usome, utaepukana na laana ya kidunia. Huna elimu, laana ya kidunia itakufuata namna itakapokuwa. Au mutaalima, ikiwa huwezi kuwa alim, basi kuwa mutaallim. Ukiwa huwezi kuwa alim, basi angalau kuwa mutaallim, mwanafunzi, tafuta ilmu, hata kama ni chache, ni kidogo, upate kuepukana na laana ya dunia. Ukiwa basi huwezi kuwa mutaallim, basi kuwa mustami angalau. Kuna darasa za elimu zawekwa, basi hudhuria na wewe upate kustafidi. Kuna harakati za elimu zipo hapa ndani ya Mombasa. Lilasafi shadidi, ukienda upata shekhe na wanafunzi watano. Shekhe amejitolea asomesha lillahi, hachaji chochote, lakini sisi tulipokuwa tukimbilia dunia hatuna nafasi hata ya kuhudhuria pale, pengine ni madakika, ni nusu saa. Halaka ya ilmu kunapatikana watu wanne. Umeshindwa kuwa alim, umeshindwa kuwa mutaalim, basi kuwa mustami angalau upate kusikiliza, upate angalau na wewe uathirike, upate angalau na wewe uwe na hima, ili kesho ukija ukizaa mtoto wako, maadamu wewe ulikosa, mtoto wako asikose. Lakini hatuna umuhimu huo. Umuhimu huo pengine tuutilia upande wa dunia peke yake. Mtoto alfajiri ameamka ama hakuamka, hiyo ni Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumamosi na Jumapili si muhimu. Swala alfajiri ipite, mtoto amshwe saa 2, atakwenda saa 3 madrasa, hamna neno. Madrasa ile si skuli, skuli ndio atafukuzwa. Sisi wenyewe ndio twasababisha kuteremsha hadhi ya ilmu katika mujtama. Mtoto kama yule hakuzwi kielimu. Tayib, namna gani tutakuza watoto katika ilmu? Namna gani tutajenga ulama? Wasail gani, njia gani ambazo kwamba tunaweza kuzitumia katika kufika au kufikia gharadhi kama hiyo? Nini mafungamano kati ya elimu na mwanamke? Je, ni kweli madai ya wasokuwa Waislamu ama maadui wa Uislamu wanaposema Uislamu umembana mwanamke Masahaba wa kike walikuwa namna gani? Je, tulikuwa na wanazuoni wa kike katika mujtama wa Kiislamu? Haya yote tutayaashiria insha Allah katika muhadhara wetu wa kesho utakaofuatilia. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna hifdha al-mursalin wa fahma an-nabiyyin. Allahumma najjih at-tullab wa alhimhum al-hikmata was-sawab. Allahumma ashfi minna al-marda waj'alna kama tarda birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tusomeni, tusomeni, Mola wetu amesema, tusomeni elimu ya dini, wana kwa watu wazima. Tusomeni, tusomeni, Mola wetu amesema, tusomeni elimu ya dini, wana kwa watu wazima.
بسم الله مولانا بدأناها الدروب،
بدأناها الدروب،
وطه الزين قدوتنا ومرشدنا الحكيم،
ومرشدنا الحكيم.
وسرنا في طريق العز لا نخشى الظلام، ونورنا بنور العلم كل مظلم عتيم، ونورنا بنور العلم كل مظلم عتيم.
وعلمنا.
بسم الله مولانا بدأناها الدروب،
بدأناها الدروب،
وطه الزين قدوتنا ومرشدنا الحكيم،
ومرشدنا الحكيم.
وسرنا في طريق العز لا نخشى الظلام، ونورنا بنور العلم كل مظلم عتيم، ونورنا بنور العلم كل مظلم عتيم.
وعلمنا.
بسم الله مولانا بدأناها الدروب،
بدأناها الدروب،
وطه الزين قدوتنا ومرشدنا الحكيم،
ومرشدنا الحكيم.
وسرنا في طريق العز لا نخشى الظلام، ونورنا بنور العلم كل مظلم عتيم، ونورنا بنور العلم كل مظلم عتيم.
وعلمنا.
بسم الله مولانا بدأناها الدروب،
بدأناها الدروب،
وطه الزين قدوتنا ومرشدنا الحكيم،
ومرشدنا الحكيم.
العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم،
وسرنا في طريق العز لا نخشى الظلام، ونورنا بنور العلم كل مظلم عتيم، ونورنا بنور العلم كل مظلم عتيم.
ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. صدق ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور عيوننا وغذاء صدورنا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أعمالنا وأعمارنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما Wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Thumma amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kueleza katika muhadhara wetu wa jana kuwa ugonjwa wa umma upo wapi, na hii ndiyo kazi ya dai. Atakikana anapoangalia mujtama afanye mambo mawili: tashkhisu da wa takhsisu dawa, kuangalia makosa yako wapi, tatizo liko wapi, alafu kulisuluhisha tatizo kama lile. Tumeona pengo la umma liko katika kukosa elimu. Tayib, nini dawa ya ugonjwa kama huo? Namna gani tutakuza shuub na generations ambazo kwamba zitakuwa ni wanazuoni? Nini mafungamano ya elimu na wanawake? Je, ni kweli madai ya mustashriqin, maadui wa Uislamu, wanaposema Uislamu umemnyima mwanamke kusoma, Uislamu umemfanya mwanamke awe ni mjinga? La wallah, si kweli kabisa maneno kama haya. Hakuna umma ulioinua jina la mwanamke, hakuna umma uliompa mwanamke daraja kama umma wa Kiislamu, na hakuna umma ambao kwamba kulipatikana ndani yake wanazuoni wa kike kwa wingi kama umma wa Kiislamu. Wanawake abra al-usur, kutoka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka zama zetu hizi za sasa, wanawake wa Kiislamu walishiriki katika majali tofauti tofauti za kielimu, kukapatikana muhadithat waliovama katika elimu ya hadithi, kukapatikana faqihat, kukapatikana adibat, kukapatikana wanawake wanazuoni wa kike katika kila fani. Ndipo pale tunaporudi katika vitabu vya tarikh na tabaqat, tunakuta tunapata tarjama ya wanawake ambao kwamba idadi yao ni kubwa sana waliosifika na elimu. Turudini katika Al-Isaba cha Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Katika Al-Isaba Ibn Hajar amezungumzia wanazuoni wa kike 1543 wanazuoni, sio wanawake wa kawaida, wanazuoni wa kike wakiwemo waliobobea katika fiqh, waliobobea katika hadithi, katika akida, katika funun mbalimbali, 1543. Hawa ni wale waliotajwa na Ibn Hajar katika Isaba peke yake. Ukija katika vitabu vingine utapata pia wametajwa. Al-Imam An-Nawawi katika Tahdhibu al-Asma'i wal-Lughat ametaja. Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi katika tarikhi yake ametaja idadi kubwa ya wanazuoni wa kike. Al-Imam As-Sakhawi katika Ad-Daw al-Lami li ahli al-Qarn at-Tasi' ametaja wanazuoni wa kike wengi. Haitoshi hivyo, bali kulifika daraja wakahusishiwa kitabu hasa wanawake ama wanazuoni wa kike. Kitabu kizima kinazungumzia wanazuoni wa kike kama alivyofanya Umar Ridha Kahana, akatunga Mu'jam Asma'i Nisa au Mu'jam A'lam Nisa. Inaonyesha Isham, mchango mkubwa ambao kwamba walikuwa wakiutoa wanawake wa Kiislamu katika ulum tofauti. Vipi leo tuambiwe Uislamu umemwaga mwanamke upande wa elimu? Sayyidatuna Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha alikuwa ni nisfu ilm. Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha, Hisham ibn Urwa ibn Zubair mjukuu wa ndugu yake atuambia, sijaona alima wala faqiha wala anayejua elimu ya utabibu kama Aisha radhiallahu anha. Shahada ya Hisham ibn Urwa ibn Zubair, alikuwa ni mwanamume Sayyida Aisha alikuwa ni mwanamke. As-Sayyida Fatima binti al-Husayn ibn Ali, mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni katika wanazuoni wakubwa kwa daraja ambayo kwamba Ibn Ishaq na Ibn Hisham katika sera zao walimtegemea sana na kupokea kutoka kwake. As-Sayyida Nafisa binti al-Hasan ibn Ali ibn al-Hasan, ambaye kwamba akijulikana kama Nafisatul Ilm, alikuwa ni mwanamume, ni mwanamke, na alikuwa na mchango mkubwa katika ilmu kwa daraja ambayo kwamba huyo Imam Shafi tunamsikia alikuwa akipiga goti mbele ya Sayyida Nafisa. Imam Shafi alikuwa akipiga goti, hakosi haraka ya Sayyida Nafisa radhiallahu anha. Wanazuoni wakubwa wakubwa wa kike tunaye Fatima As-Samarkandiya, huyu ni mtoto wa Alauddin, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa wa daraja ya juu katika fiqh, kwa daraja ambayo kwamba mume yake akikosea basi humkosoa, na mume yake si mtu wa kawaida, ni Ala al-Kasani mwenye kitabu kinachoitwa Badai'u Sanai, katika vitabu vikubwa vinavyotegemewa katika madhehebu ya Imam Abu Hanifa, mwanachuoni mkubwa katika fiqh Ala al-Kasani, lakini anapoteguka anakosolewa na Fatima binti Alauddin Samarkandi. Alikuwepo Bintul Abra Al-Katib, huyu alikuwa ni muhaditha, amehifadhi hadithi kwa malaki, ni muhaditha wa daraja ya juu. Ametoa wanazuoni wakubwa wakubwa wanaotambulika mpaka hivi leo kama Ibn al-Jawzi na Ibn Qudama al-Maqdisi mwenye kitabu Al-Mughni katika madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, walikuwa ni wanafunzi wake Bintul Abra. Alikuweko Umu Habiba al-Asfahani au Umu Habiba al-Asfahani. Umu Habiba alikuwa ni mwanachuoni pia katika ilmu ya hadithi. Katika wanafunzi aliowatoa ni Al-Hafidh al-Mundhiri mwenye kitabu At-Targhib wa At-Tarhib, mwanachuoni mkubwa wa hadithi Al-Hafidh al-Mundhiri aeleza katika baadhi ya vitabu vyake, katika mashehe niliochukua kwao ijaza ni Ummu Habiba al-Asbahani. Alikuwa ni mwanamume? La, alikuwa ni mwanamke. Alikuwepo Ummu Amru binti Zahr, huyu ni ndugu yake tabibu mkubwa akiitwa Abu Bakr ibn Zahr. Alikuwa na yeye ni mwanachuoni katika utabibu wa daraja ya juu. Inaonyesha ilmu ya wanawake haikubakia katika hadithi na fiqh, ilitoka pia katika majali zingine. Alikuwepo Khadija binti al-Imam Sahnun. Sahnun ni mmoja katika wanachuoni wa madhehebu ya Imam Malik wa daraja ya juu. Binti yake akiitwa Khadija, na yeye alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana katika Tadribul Masalik. Al-Imam Al-Qadhi Iyad amemzungumza kwa urefu Bi Khadija na kueleza daraja yake ya kielimu. Ni wengi, hatuwezi kuwataja wote, kama tulivyosema Ibn Hajar ametaja Henry namba 8 wa Uingereza alitoa amri, mwanamke hana ruhusa ya kusoma Bible. Angalia hali waliokuwa ndani yake wanawake. Katika kanuni ama sheria ya mwaka wa 1850 ya Uingereza walitoa kanuni ya kusema mwanamke si mwananchi. Angalia namna mwanamke alivyokuwa akitwezwa katika zile umma zilizopita. Leo mwanamke wa kimagharibi amekuwa ni sila rakhiswa, amekuwa ni bidhaa ya rahisi, anatumika katika kutangaza bidhaa. Mwanamke anawekwa uchi katika matangazo ya bidhaa, akiona ameendelezwa ni takadum. Muislamu akihifadhiwa akaambiwa avae vizuri, wanaambiwa kuwa wananyanyaswa, wanakufa na joto, wanaficha uzuri wao. Sasa nani anayeteremshwa hadhi yake? Anayewekwa uchi mbele ya umma ama yule anayejistiri? Kuna ilaka gani kati ya boxing na mwanamke kutembea uchi na kutembea na yale manamba kueleza tuko raundi ya kadhaa? Kuna ilaka gani? Watu wapigana, wafurishana, watu wana madamu. Uislamu ndio uliohifadhi mwanamke. Uislamu umetoa wanazuoni wa kike mpaka katika asri hii yetu ya leo kuna wanazuoni wakubwa wakubwa wa kike. Hatutaki tuchanganye kati ya kufuata akhlaq za Kiislamu na mafunzo ya Kiislamu na kati ya elimu. Niweke wazi masala haya, ikiwa kutafuta elimu kwa mwanamke kutapingana na mafunzo ya sheria ya Kiislamu, basi ni afadhali akae nyumbani kuliko kwenda kusoma. Lakini haina maana kuwa anakatazwa kusoma, ni kwa kuwa yapingana na mafunzo ya sheria ya Kiislamu. Kwa mfano, leo binti wa Kiislamu atoke hapa peke yake anakwenda India mathalan, awenda kusoma peke yake, hana mtu yoyote anayemjua kule, hana rifaa, kikundi cha wanawake ambao kwamba wanaaminika kule, wakawa na yeye yuko peke yake, ni makosa kisheria. Sasa tutasema Uislamu wamzuia mwanamke kusoma? La, ni kwa kuwa kuenda peke yake sehemu, kuwa peke yake kule haifai Kiislamu, na sababu ya kutofani kwa sababu ya maslahi yake yule mwanamke, kwa sababu mwanamke ni dhaifu, pengine atadhuriwa. Mwanamke ni dhaifu, pengine akili yake itaweza kubadilishwa akaingia katika mambo sio kwake yatarajia. Kwa sababu ya kumhifadhi mwanamke, ndio Uislamu ukasema haifai asafiri peke yake wala awe sehemu mbali peke yake, lazima kupatikane mahram. Na hayo tunayozungumzia kwa hapa mji wetu wa Mombasa. Tuna wengi ambao kwamba tunatoa banati zetu wanakwenda kusoma mbali na hapa, wakiwa wako peke yao, baadaye twaje tushtaki na kujutia, ya reti ingekuwa binti yangu mimi sikumpeleka sehemu fulani, lakini majuto ni mjukuu. Kwa nini umtoe? Na Mombasa tuna branchi karibu 10 za university tofauti tofauti, kwani hawezi kusoma hapa? Karibu university 10 zina branchi zao hapa, kwani hawezi kusoma Mombasa? Lazima atoke ile Nairobi mathalan, na hakuna mahram yoyote kule ambaye kwamba atakaa naye. Kwa hivyo akija baadaye akawa na akhlaki tofauti na zile zilizokuwa nyumbani, usilalamike, ni wewe ndio sababu. Uislamu haukumzuia mwanamke kusoma, lakini kusoma kusipingane na akhlaqi za Kiislamu, isipingane na adati na sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo madai ya kusema Uislamu umemzuia mwanamke na kusoma ni madai ya makosa. Tumeona kumepatikana wanazuoni wakubwa wakubwa wa kike katika tarikhi ya Kiislamu. Sinaatul ulama, namna gani tutajenga wanazuoni?
Jana tumeona ugonjwa uko wapi, tashkhisu da imepatikana. Leo tunataka kufanya takhsisu dawa, dawa munasib ya ugonjwa kama ule. Ugonjwa huu wa kupatikana ama kuenea ujinga katika mujtama tutauondoa vipi? Ni wasaili gani ambazo kwamba tutazishika katika kuondoa wabaa kama huu? Ikhwata al-imani wal-Islam, kuna wasaili tofauti tofauti ambazo kwamba tuweza kuzishika, tukarudi tukawa na wanazuoni wakubwa wakubwa kama tulivyokuwa katika madhi, kama tulivyoeleza jana. Na kila mmoja katika mujtama ana dauri yake, hakuna mtu asiyekuwa na dauri yake katika upande huo. Kila mmoja ana mchango wake atakikana autoe. Lakini kabla hatujaeleza adwar za kila mmoja kati yetu sisi, nataka kuwafahamisha kuwa elimu haipatikani hivi hivi. Ina maana kwanza kujiandaa. Unapokuwa wataka kusoma, unapokuwa wataka kuwa ni msomi, lazima kwanza ujue kuna mujahada. Yoyote ambaye kwamba ataka kupata elimu kwa raha, ajue hana chochote atakachokipata. Lazima apate tabu. Biqadri al-kaddi tuktasabu al-maali wa man rama al-ula sahira al-layali. Al-Imam Ibn Hajar Al-Haythami katika kueleza sera yake asema, nilipokwenda Masri kusoma nimekaa miaka 3 mimi sijui nyama wala harufu yake. Angalia wanazuoni walipopata tabu ndio kufika daraja ya juu, wakawa na vitabu vikubwa vikubwa katika fiqh kama Tuhfatul Muhtaj. Kwa hivyo kuna mujahada lazima upatikane kwanza. Jambo la pili, lazima kuwe na akhlaqi za kiwanazuoni. Lazima kupatikane akhlaqi kwa yule ambaye kwamba anasoma, ndio ipatikane baraka ya ilmu. Ikiwa huna akhlaqi, huna tofauti yoyote na yule ambaye kwamba si Muislamu. Akhlaqi zenyewe, khuluki ya kwanza kwanza uwe na ikhlasi, wasoma ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uweze kusomesha pia mujtamai wako, sio wasoma kwa sababu ya maslahi ya kinafsi yako. Mimi nasoma niwe na daraja fulani. Man ta'allama al-ilma liyumari bihi sufaha au liyubahi bihi al-ulama au liyasrifa wujuha an-nasi ilayhi fahuwa fi an-nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi, yoyote ambaye kwamba atajifunza elimu gharadhi yake ikawa ni kushindana na wale wajinga ama kuwasumbua wanazuoni katika masaili ya elimu, ama ili apate kuonekana fulani msomi, basi fahuwa finnar, ni mtu wa motoni. Na hadithi mashuhuri tunayoifahamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu watatu wa kwanza kutiwa motoni, mmoja ni msomi, ataletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aulizwe, wewe ulisoma, elimu yako uliifanyia nini? Amwambie, ya Rabbi, mimi nilisoma ili nisomeshe watu, ninufaishe. Maneno mingi. Mwenyezi Mungu asema ulisoma ili uitwe ni msomi, umelipata hilo duniani, motoni. Kumekosekana ikhlas. Kwa hivyo kwa ikhlasul mukhlisina ndio tunaona swala almasjidu mazbala. Kwa ikhlasi ya wenye ikhlasi msikiti ulikuwa jaya. Bi ikhlasul mukhlisina, kwa ikhlasi ya wenye ikhlasi wachafu walipata daraja ya wilaya, na kwa kukosekana ikhlasi msikiti ukaweza kuwa ni masbala jala taka. Angalia ulipojengwa Masjidu Dirar, kwa kukosekana ikhlasi, kwa kuwa lengo ilikuwa ni kudhuru, kupoteza watu, ni kutia unafiki. Mtume Sallallahu alaihi wasallam alitoa amri msikiti ule uvunjwe, na alikuwa aweza Mtume sallallahu alaihi wasallam kubadilisha kamati, akamweka sahaba yoyote katika masahaba zake wa karibu awe ni imamu pale ama asimamie, lakini kwa kuwa jengo lenyewe limeasisiwa kwa kukosekana ikhlasi, akaamrisha libomolewe na pale pakawa ni jala taka. Kukosekana ikhlasi, msikiti ukawa ni jala taka. Na kwa kupatikana ikhlasi, ruba ash'atha aghbara madfu'a al-abwabi law aqsama ala Allahi la abara. Pengine mtu mchafu, mtu ambaye kwamba nywele zake zimekaa ovyo ovyo, yafukuzwa kila endapo, lakini lau atainua mikono yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuomba, basi Mwenyezi Mungu pale pale anamkubalia. Na ni mchafu, haangaliliki, lakini kwa kuwa ni msafi, ana ikhlasi ndani yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuinua. Kwa hivyo khuluq ya kwanza inayotakana kupatikana kwa wenye kusoma ni ikhlasi. Khuluq ya pili, atazahud min ad-dunya. Usiwe na hamu na dunia, usisome gharadhi yako ni kumiliki vitu fulani, niwe na nyumba kadhaa, niwe na magari kadhaa. La, kuwa na tazahud fi dunya, soma ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haina maana ukae usifanye kazi, la. Haina maana kuwa msomi ama shekhe ama mwalimu hatakikani kufanya biashara, la. Fanya biashara, fanya kazi yako. Kuna wanazuoni wakubwa wakubwa walikuwa ni maulama na wakati huo huo ni wafanyabiashara. Al-Imam Abu Hanifa alikuwa ni tajiri milionea mkubwa. Al-Layth ibn Sa'd alikuwa ni milionea mkubwa, na wakati huo huo hakuna mafukaha kama wao wakati wao. Fanya kazi, lakini tunapozungumzia atazahud min ad-dunya, kuipa mgongo dunia, ni maana yake usitumie elimu yako ikawa ni wasila kuomba watu, usitumie elimu yako ikawa ni wasila ya kutaka manasib za kidunia. Hii ni khuluq yatakana ipatikane kwa ulama. Khuluq ya tatu, al-amana al-ilmiya, na hii imekosekana lilasaf shadid katika zama zetu hizi sasa. Hakuna amana ya kielimu. Utapata watu wanachapisha vitabu, wanatoa baadhi ya maneno katika vitabu, maneno ya mtunzi wanayatoa. Kwa nini? Kwa sababu yapingana na baadhi ya afkari zao. Amana ilmia imekosekana, na hii ni tabia mbovu sana. Tabia ya uaminifu ni tabia ambayo kwamba yatakikana ipatikane kwa Muislamu, na ni moja katika khuluq za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba hata makafiri wenyewe walizikubali, as-saduqul amin. Ili uwe ni katika ulama, uwe ni katika wasomi, watakikana uchunge wakati, ujue thamani ya wakati. Al-Imam Ibn Aqil, jana tuliashiria hapa kuwa alitunga kitabu mujallad 800 Al-Funun. Abul Wafa Ibn Aqil mpaka kutunga kitabu hichi cha mujallad 800, rudi kwa Al-Khatib katika tarikhi yake umwangalie namna gani amemwelezea, na rudi kwa Ibn Rajab Al-Hanbali katika tabakati yake umwangalie namna gani alimweleza huyu Abul Wafa Ibn Aqil. Alikuwa asema, mimi niko radhi nile keki na maji nisile mkate, kwa sababu ya kuhifadhi wakati. Kati ya kula keki na kula mkate kuna nafasi ya kusoma aya 50. Angalia namna walivyokuwa wakihifadhi wakati, walikuwa wajua dharura ya wakati. Ndio pale tukasema mpaka wanapoingia Baitul Khala, chooni, huwa wanawacha watoto wao wasomee kwa sauti, hata ule wakati wanaokuwa ndani kule usipotee. Hifdhul waqti ilipatikana kwa wanazuoni, ndio wakaweza kufika daraja waliofika. Sisi wakati wetu mwingi tuupoteza. Nini adwar zetu sisi? Kila mmoja kati yetu, sawa ni mtu wa kawaida katika jamii, sawa ni kiongozi, sawa ni mwanabiashara, sawa ni msomi, sawa ni mzazi, wewe kama mmoja kati ya Dauri kubwa sana katika kumwelekeza mtoto njia ile ambayo kwamba wanayoitaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetuambia mwanadamu huzaliwa katika fitra, alafu wazazi wake ndio wakamwelekeza ule mwelekezo wake, ima watamfanya ni Myahudi, ni Mnasara, ni Muislamu. Ule mwelekezo utakaompa mtoto ndio atakaozoea kutoka udogoni na atakuwa nao. Man shabba ala shay'in shaba alayhi wa yansha'u nashi'u al-fityani minna ala ma qad kana awadahu abuhu, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sasa wewe kama mzazi, yatakikana umtafutie walimu wazuri mtoto wako. Kitu cha kwanza, mtafutie walimu wazuri mtoto wako aweze kupata ilmu ya kisawasawa kutoka udogoni, ndo aweze kukulia katika njia ya wanazuoni. Mtoto wako jaribu kujipendekeza kwake kwa kila namna, jaribu kupendekeza kusoma kwake na kufanya aipende ilmu, kwa hata kama utampa zawadi. Al-Imam Ibrahim ibn al-Adham alikuwa sema, mimi nikiwa mdogo babangu alikuwa akiniambia nikihifadhi hadithi moja atanipa dirham, nikawa na hima ya kuhifadhi hadithi nyingi. Mwangalie Ibrahim ibn al-Adham baadaye alikuwa ni mtu sampuli gani, mwanachuoni mkubwa na mmoja katika wachamungu wakubwa, kwa sababu ya siasa aliyoitumia mzazi kama yule. Na sisi tujaribuni tutumie siasa kama hii. Mtoto wako, mwanangu, ukihifadhi hadithi nitakupa shilingi 50. Mwanangu, ukihifadhi sura moja ama peji moja katika Al-Qur'an Al-Karim nitakupa shilingi 100. Ikiwa twaweza kutupa chungu nzima ya mapeni katika mambo yasiokuwa na maana na faida, kwa nini tusitumie njia kama hii katika kuwapendekezea elimu watoto, kuwafanya watoto wapende elimu, tuweze kuwainua wawe ni wanazuoni? Na dauri ya wazazi haibaki kwa baba peke yake, inakwenda pia kwa mama. Mama pia anacheza dauri kubwa. Ukiangalia wanazuoni wengi utapata mama zao wamekwenda mbio kwa ajili yao. Al-Imam Sufyan Thauri alipokuwa ni mdogo, babake amefariki akiwa yeye ni mdogo, akawa ana hima ataka kufanya kazi aweze kulisha nyumbani apate kula yeye na bibi zake na mamake. Mamake akamwambia, la, mwanangu, mimi nakuona una hima na kusoma na wataka kuacha kusoma kwa sababu ya kututafutia sisi riziki, basi nakuambia tuache sisi, tutashughulika, wewe nenda kasome. Mamake akawa anashughulika na kushona ili apate kulisha nyumbani na kuweza kumsimamia mtoto wake Sufyani Thauri katika kusoma. Baadaye amekuja Sufyani Thauri akawa ni katika wanazuoni wakubwa katika hadithi. Al-Imam Shafi'i hivyo hivyo, babake amekufa akiwa ni mdogo, mamake akawa anampeleka miji mikubwa mikubwa kwa wanazuoni wakubwa wakubwa akisoma. Al-Imam Malik huyu tunayemjua, lau utasikia habari yake akiwa mdogo utashangaa. Imam Malik alikuwa apenda kuimba na ilikuwa hilmu yake ni awe mwimbaji, lakini mamake akatumia mbinu tofauti tofauti ya kuweza kumfanya apende elimu. Akamtoa kabisa kule, akamwambia, mwanangu, ukiwa ni mwimbaji basi watu huangalia sura wale waimbaji, wakiwa ni wabaya hawashughulikii. Na si kwa kuwa Imam Malik alikuwa ni mbaya, la, lakini ni siasa alijaribu kutumia yule mama ili aweze kutoa fikra ile kutoka kwa mtoto wake aweze kupenda elimu. Na kweli Imam Malik akashika njia ya elimu, akaenda kusoma kwa wanazuoni wakubwa wakubwa kama Al-Layth ibn Sa'd, akawa ni mwanachuoni mkubwa Madina, hakuna mfano wake, mpaka inafika daraja watu wanasema la yufta wa Malik fil Madina, hakuna kutolewa fatwa ikiwa Imam Malik yuko ndani ya Madina. Ametoka wapi? Katika kwenye jimbo. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, mamake Safia Alifanya juhudi kubwa pia katika kumkuza. Kwa hivyo mzazi, sawa ni baba sawa ni mama, una mchango mkubwa katika kumkuza mwanao katika kupenda ilmu, ndio baadaye afike kuwa ni mwanachuoni. Na haswa zaidi na zaidi wamama walioko nyumbani. Al-ummu madrasatun idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al-a'raq. Hafidh Ibrahim Shairu Nil atuambia mama ni madrasa, ukiiandaa vizuri basi umeandaa jamii ambazo kwamba zitakuwa ni nzuri. Mama ana dauri, baba ana dauri. Hizi ni dauri za wazazi. Twende katika dauri ya pili, dauri ya viongozi, dauri ya daula. Daula ina dauri katika kuweza kukuza wanazuoni kwa kupitia kujenga madaris sehemu tofauti tofauti, kuweza tawfiru almustalzamat, kuweza kuleta ama kuwaletea watu vitu vinavyohitajika, ikiwa ni vitabu, ni kalamu, ni makurasa, kitu chochote ambacho kwamba chahitajika katika madrasa, ni madeski, ni chochote kile ambacho kwamba ni viti, chochote kinachohitajika katika madrasa, basi wafanye tashili zipatikane, kupunguza gharama za masomo pia ni katika njia na asali na daula ambayo kwamba inaweza kutoka kwa daula. Mwanafunzi, kuna wengine hawana uwezo na wanahitaji kusoma. Wangapi leo kwa kuwa hawana uwezo wamekaa katika majumba? Kwa nini? Kwa sababu nikienda kusoma kwatakikana nilipe kila tamu 70,000, 60,000,